Na haya mashehe mbalimbali kutoka sehemu tofauti. Hapa namuona shehe wa wilaya ya Ubungo. Labda shehe, kwanza jina lako, alafu tabasamu ikiwa limekujia kabisa. Mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa upande wako umeyapokeaje na una nini cha kuambia Waislamu kote duniani?
Raha kweli kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chetu na ndio pozo la roho zetu. Mtume na sisi mwanzo mwisho. Kwa hiyo furaha nilionayo ni kubwa sana, hata siwezi kuzungumza, labda Sheikh Abbas
Tukija kwako kwanza, kabla huja
kabla sijaenda huko.
kufahamisha jina lako na title yako.
Mimi naitwa Sheikh Maulid Salim Kidebe, ni Sheikh wa wilaya ya Ubungo, mudiri wa Madrasatul Irshadi. Lakini furaha nilionayo kuhusu mtume, mimi kuhusu mtume mtu asinieleze kitu, kwa sababu huo Uislamu nisingekuwa nao bila mtume. Kwa hiyo mapenzi yangu ni makubwa, mtume tutamswalia mwanzo mwisho. Haya ndo maneno yangu inshallah.
Lakini pia pembeni hapa nimeona umeongozana na wenzio, labda jina lako na title yako labda kwa kifupi, na umepokeaje mazazi haya Mtume Muhammad?
Mimi naitwa Ustadhi Abbas Hamisi, ni mudiri wa Markaz Quba iliyopo Kipunguni. Mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli yetu mbiu ni kwamba annabiyu hayyun fi qulubina, Mtume yuko hai katika nyoyo zetu, na ndio maana sisi kuadhimisha mazazi kama haya na mikusanyiko kama hii, tunawafundisha watu hata wasiojua Uislamu wajue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai kimoyo, yuko hai katika nyoyo zetu, na tutaendelea kufanya mambo kama haya.
Katika mzunguko huu labda kipi ambacho umejifunza?
Nimejifundisha kwamba mujitama wa Kiislamu ni muhimu sana, kwa sababu kuna watu ambao tulikuwa hatujaonana nao, leo tumeonana nao na tumeweza kubadilishana fikra na tumepeana mbinu za kuendesha Uislamu.
Nikushukuru. Labda Sheikh, nawe kwa upande wako jitambulishe jina lako, unapotokea na title yako pia.
Kwa jina mimi naitwa Jafar Abubakar Misanya, niko Mbezi Waloni kule Madrasatul Irshad, ni naibul mudir wa Madrasatul Irshad. Wallahi nimefurahi sana kwa mkusanyiko huu, na mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa amani, mkusanyiko wa kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si mkusanyiko wa kuwavuruga watu. Ni mkusanyiko wa amani, wenye magari yao tawapisha kama kawaida wanapita, kwa kuwa tu ni mkusanyiko wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyotufundisha amani. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa amani. Kama wewe wachukia kwa mikusanyiko hii ni wewe, lakini mikusanyiko hii ni mikusanyiko ya amani.
Amin rabbil alamin. Naongeza mmoja Alhaji, kama unanisikia. Alhaji, labda hapa Sheikh, salamu alaykum. Ni moja kwa moja hii Masjid Mtoro Online TV na adhimisho la uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda unajisikiaje kuwepo katika hadhara hii siku ya leo? Jina lako kwanza.
Mimi naitwa Maulidi Umari, najisikia vizuri sana, najisikia vizuri. Kwa hiyo nasikia raha sana. Mimi mtu wa dhikri, mimi mtu wa tarika, mimi mtu wa maulidi, mimi mtu wa bidaa, kwa watu wa bidaa, mimi mtu wa bidaa.
Kwa hiyo leo umeguswa.
Nimeguswa.
Unazungumziaje tukio hili?
Tukio zuri na langu na nalikubali na huwa naathirika nalo.
Wito wako kwa Waislamu?
Naomba tushirikiane, tuwe wamoja, tuache kudharauliana kwa kila madhehebu. Kiwa na maana mimi langu ili we lako lingine, lakini tukubaliane, tuungane pamoja, si kwamba ukashifiana.
Nikushukuru.
Asante.
Ni adhimisho la uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumetokea msikiti wa Mtoro uliopo mtaa wa Mahiwa na Livingstone, tumepita barabara ya Uhuru, tumeingia Lumumba, tumeenda BBTT na sasa tukiwa tunaelekea kurudi. Yote haya unayapata kupitia Masjid Mtoro Online TV, Adelink TV, bila kusahau Saimu Gwao TV Online, ambapo sisi kwa pamoja tunapatikana eneo la msikiti wa Mtoro, lakini vile vile tunatoa huduma katika hafla mbalimbali za Kiislamu ambazo zina maadili yaliyo mema na kwa gharama iliyo ndogo. Gharama yako endapo tu itachukuliwa na mitandao hii ya kijamii, basi itarushwa moja kwa moja kupitia YouTube, Facebook, WhatsApp na Instagram. Lakini pia utapewa kumbukumbu ya DVD 10 bila kusahau flash moja ambayo itakuwa na full coverage ama matukio yote kwa gharama zilizo chini kabisa. Njoo ofisini kwetu msikiti wa Mtoro, uliza duka la CD la Saimu Gwao, utapata maelekezo ya kina zaidi. Asante.